Yes, basi bila shaka tunazidi kusonga mbele zaidi kwa kudra za Mwenyezi Mungu, tena anatupa nafasi nyingine kwenda kusonga mbele zaidi katika sehemu ya saba katika picha wanaita Super Spy. Ndani ya nyumba sauti ya Mekidiji kutoka Next Level Burudani. Tunazidi kuwakilisha vema na tunazidi kusonga mbele zaidi katika picha bomba makini ndani ya Next Level Burudani. Ni yapi yanakwenda kujiri? Yapo mengi bado, mambo mazito bado hujakutana nayo. Ehe. Ni sehemu ya saba tu katika picha wanaita Super Spy. Lakini pia bila kusahau tunaongozana vyema zaidi na watu wengi kibao kutoka pande nyingi za Tanzania. Tuna mzee mzima wanamuita Sky Lord habari ya pale Kihonda Mazimbu Road. Lakini pia tuna Willy D kutoka ndani ya pale Kihonda magorofa ya Sua kama kawaida, naye anazidi kuwakilisha pale. Lakini pia bila kusahau tuna jamaa wangu wa karibu sana wanamuita Bilali Nurdini Mfaume kama kawaida kutoka ndani ya pale Morogoro pia naye anazidi kuwakilisha vyema, anazidi kutoa support kwa Make DJ. Sasa twende sambamba zaidi katika sehemu ya saba katika mashine ya maana zaidi wanaita Super Spy. Make DJ mitamboni, Next Level Burudani, tunawakilisha na tunazidi kusonga mbele zaidi. Hii hapa sehemu ya saba. Bila kupoteza time tunasonga mbele kama kawaida. Twende sambamba katika sehemu ya saba.
发往重庆的密电。
Basi jamaa wakati huo alikuwa akizidi kuzungumza kuhusiana na habari ya biashara,
那
na ameshakwisha kujihakikishia kabisa hana wasiwasi, kwa sababu utendaji wake wa kazi huwa si wa kubahatisha.
贵部的这代
Mzee mzima bwana Superintendent wanamuita Young Feng.
不要打听职责无关的事儿。
Basi
错。
jamaa alimwambia kabisa kama itabainika kwamba hichi kifaa kilichokuwa katikati ya hii icon kimepotea mikononi mwao na wakagundulika ni wao wamekichukua, basi hawatakuwa na usalama wote na maisha yao yatakuwa katika hatari muda wowote ule.
司令，取一个名字叫做牛牛牛。
Yamashi ndio alikuwa akiweza kutoa ahadi hizo, na ujamaa japokuwa ni kilema mkono mmoja, lakini ndugu yangu hafai. Yaani ujamaa akikuahidi kitu mzee anakufanyia hivyo hivyo. Basi
司令，请说一个叫
alikuja koplo fulani na akawa ameweza kutoa maelekezo pale ya kwamba kuna taarifa fulani anazileta hapa.
马上对这个
Sasa akamwambia superintendent, hakika tumewaamini na tukawapa nafasi kuingia katika kambi yetu,
有效汇报。
任何人都可以
lakini naomba tafadhali isije katokea usaliti wa aina yoyote, kwa sababu endapo utatokea usaliti wa aina yoyote basi hawatakuwa salama,
从现在起，
只接受。
watatafutwa popote pale mzee, kuhakikisha kwamba wanataitiwa.
直接向我报告。
Jamaa kaanguka akakunjua saluti moja kwa moja akakubaliana na wito. Sasa tunakuja moja kwa moja nje kidogo ya mji, kuna binti mmoja ndugu yangu, ubinti naye ni mwana freedom fighter. Leo alikuwa akifuatilia taarifa fulani na alikuwa akipitia baadhi ya barua fulani na alikuwa akisoma maelezo. Sasa alikutana na jina moja linaitwa Yonwa.
我该遇
Ubinti ni freedom fighter na kikosi chake akipo hayupo mwenyewe, yupo kama na watu kama crew ya watu kama watano hivi.
名日军23军的情报。
Anasema nimejaribu kutafuta sana habari zao, nimepata habari ya mtu mmoja anamuita Yunwa. Sasa binti akawa ametoka pale na akawa ameelekea moja kwa moja mtaani huko, akiwa anazidi kufuata maelekezo kuhusiana na huyu bwana mmoja anamuita Yunwa. Sasa akaingia katika mgahawa mmoja hivi, na hapa akakutana na bwana mmoja, habari za bwana mmoja anamuita Yunwa.
您这边请。
Basi binti akatafuta sehemu ya kukaa, na kuna mhudumu mmoja alikuja hapa.
你要吃点什么呀？
Jamani, na uwezo wa kuwasaidia, karibuni.
有一个中佐情报官藤竹。
Sasa huyu jamaa ni kama vile anamjua binti, akaanza kumpa maelekezo fulani. Sasa binti yeye alikuwa ameshakwisha kusoma taarifa fulani, akamkonyeza akamwambia naomba za wawili. Akamwambia okay.
两笼肉。
Kaita mhudumu, jamani, lete chai za watu wawili hapa. Sasa akawa ameomba chai ya watu wawili. Sasa katika upande wa nje kuna general mmoja wa jeshi la Wajapani alikuwa akisafirishwa kupitia vibaiskeli fulani hivi. Sasa kwa mbele wakatokea makamanda wawili wa jeshi la Japani. Mmoja anaonekana kuweza kudhuriwa, mkono wake ulikuwa ukitoka damu kinyama nyama, unachuruzika damu. Sasa kamanda anashangaa, vita imetokea wapi? Mbona kamanda wa Kijapani ameweza kudhurika na damu zinamtoka mkononi? Akawa ameshikwa na mashaka fulani. Jamaa anakuja anachechemea. Akajiuliza huyu jamaa amekutana na nini?
Akatumwa chali mmoja kuweza kwenda kushangaa kuangalia nini hasa. Sasa Ukima alipoleta pua, hayo amefanya nini? Wakati anapeleka mkono hivi mzee mzima, jomba anaonekana kuweza kuingia kiunoni mzee. Anataka kuweza kuliamsha dude. Pale pale ngoma ikachomolewa. Akala wa kwanza bastola. Ikaletwa pale pale mzee, noma likaanza. Kibo, watu wanaliwa ya vichwa tu mzee. Za vichwa tu. Kama anataka kukimbia mzee mzima pale pale akawaiwa. Unaenda wapi? Kibo. Ni Mchina huyu mzee. Tayari alikuwa ameshakwisha kuingia katika vazi la Kijapani. Sasa alikuwa akitaka kuweza kufanya kazi yake mzee. Kamanda akatekwa.
快走！
Majamaa akapanda kwenye hicho kigari mzee mzima. Sasa ni mwendo mdundo. Tayari kamanda ameshakwisha kutengwa. Wakati huo anatoka pale saa ngapi troops nyingine sije mzee. Makamanda wengine wakaja, likapigwa nduli mzee. Sasa vikaja vigari kama vitatu mzee, vinamtimua kamanda. Walipofika mbele, shangaa watu wameshakwisha kupigwa. E bwana, wakaanza kuunga nao. Vigari vinatimua kinyama mzee mzima, vinaelekea porini porini huko. Kamanda tayari ameshakwisha kutekwa, huyo hapo wanampeleka porini porini huko. Ehe. Hello. Wachina wameamua mzee. Asante. Nafika hapo ikachunwa breki ya maana. Akamvuta kamanda. Jamaa kaamsha pikipiki mzee mzima, kiangushio kwa korongoni. Wakatoka pembeni na kamanda. Wanamhitaji yeye. Mwisho akamchukua akamuingiza porini. Majamaa wanakuja, wanakuja, wanakuja spidi zao zote. Baada kutupa macho kongoroni kule, wakawa wameona lile gari limedondoka kule. Sasa tunakuja moja kwa moja ndani ya Shanghai. Leo kuna sherehe fulani zilikuwa zikiendelea katika eneo hili, na baadhi ya Wajapani pamoja na Wachina leo walikuwa wakishirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kuweza walikuwa wameandaa tamasha moja kubwa la maonyesho na lilikuwa likifanyika hapa. Basi wanafunzi wa vyuo mbalimbali vya Wajapani pamoja na Wachina walikuwa wakija moja kwa moja katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kushuhudia hilo tamasha ambalo lilikuwa limeandaliwa hapa na baadhi ya viongozi mbalimbali, baadhi ya watu mbalimbali ikiwemo wanajeshi na wanafunzi wa maeneo mbalimbali walikuwa wanafika katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kuangalia hilo onyesho, tamasha fulani lilikuwa limeandaliwa hapa. Hata mzee mzima bwana Superintendent Yang Feng naye alikuwepo pale. Wanamuita Yang Feng, Yang Feng, Yang Fei pamoja na Dr. Feisui wote walikuwa pale. Basi hata viongozi mbalimbali wa Wajapani walikuwepo. Sasa dokta alipotupa macho kwa mbali akamwambia Yang Feng, kuna yule pale, akamwonyesha kiongozi mmoja wa Japani ambaye naye yupo katika rada zao, ambaye naye anahitajika kuweza kuuawa.
没看到。
Wakati onyesho huku limeshakwisha kuanza, wanapiga sarakasi, wanaonyesha show ya maana, watu wanapata kufurahi, watu wanapata kuongeza siku kwa mara nyingine tena. Basi baada ya kumaliza onyesho, walikuja bwana mmoja pamoja na binti mmoja.
长官们踊跃的加入
Mmoja kutoka katika jeshi la Wajapani, lakini pia mmoja kutoka katika jeshi la Wachina. Huyu binti ni Mchina, lakini pia huyu jamaa ni Mjapani. Kwa hiyo akawa anaonyesha onyesho fulani, kwa hiyo anatoa matamshi fulani hivi.
日本人的铁蹄正在践踏着我们的土地，残害着我们的百姓。我们必
Binti anatoa speech moja kali kinyama nyama. Watu wote wametega masikio wanamsikiliza.
薄之力吧。
Watu wanazidi kushangilia, wanazidi kufurahi.
出钱。
Ni igizo mzee hilo kwa njia ya speech, kwa kujibishana maneno. Basi wanasema umeshinda, umeshinda, umeshinda wewe, umeshinda wewe. Basi watu mbalimbali wakatoka pale wanaenda kupiga kura, na wengine wanakwenda kumpongeza zaidi kwa speech nzuri walioweza kuitoa. Basi walikuwa na pesa zao, waliokuwa na vichenchi chenchi vyao, basi wakawa wanatoa pale kuweza kuwapongeza kwa sababu walikuwa wameweza kufanya bonge la show. Wakati mzee mzima bwana Superintendent wanamuita Yang Fei.
Yeye alikuwa yupo juu kabisa kule. Watu wakaenda kutoa pesa pale kwa ajili ya kuweza kuwapongeza wale watu kwa lile onyesho zuri walikuwa wameweza kulifanya pale ndani ya Shanghai. Sasa wakati huo bibie wanamuita Suzy, naye alikuwa yupo pale, Suzy Taisu naye alikuwa yupo pale, alishuhudia ile show.
大家都看到，
Sasa wakati huo katika upande wa pili, pande za viongozi wakubwa kabisa, masuper kamanda wa majeshi yote ya Wajapani leo walikuwa wameweza kukutana na kiongozi Yamamoto pamoja na baadhi ya wasaliti wakubwa ambao walikuwa wakiweza kufanya kazi na ni wa China, lakini walikuwa wakifanya kazi na Wajapani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taifa la China halipati kuweza kujitawala lenyewe, bali muda wote lazidi kutawaliwa.
此战
Kwa hiyo wakawa wamepata pale kuweza kukaa kwa ajili ya kuweza kujadili masuala mazima. Sasa wanakula kiapo ya kwamba kwa sasa hawapo tayari kuweza kuona tena suala la Wachina kuweza kujitokeza na kuweza kuwa viongozi wao. Sasa tunakuja moja kwa moja nje kidogo kwa bibie.
猪，这是死活都不开口。
Ubinti kama unakumbuka ndio binti ambaye alikuwa akijadili kuhusiana na habari ya bwana mmoja wanamuita Yoyunwa.
试试吧。
Basi kuna picha moja alikuwa akiitazama na picha hii inamkumbusha mbali sana. Hii picha inamkumbusha mbali sana. Sasa binti alikuja moja kwa moja katika chumba kimoja ambacho ndicho alikuwa ameweza kumhifadhi yule general wa Kijapani, na kuna maswali ambayo alikuwa anataka kuweza kumhoji.
藤柱先生见的时候，有钱给你写来的信，到你阵亡消息
Anasema kwamba kuna dokumenti fulani ambazo anataka kuweza kuzisafirisha, na dokumenti hizi zinahitajika kuweza kupelekwa mbali zaidi kutokea hapa.
被派到
这不可能！
Akamwambia, mheshimiwa, kwa nini mmeniteka?
截获了一个密码，
Anasema tumekuteka kwa sababu tulikuwa tunaamini uwepo wako kwetu unaweza ukatusaidia.
相会他们当多数都
Sasa tuna kila sababu ya kukufanyia hivyo ili sisi tuweze kushinda na tuweze kufanikisha kile ambacho tunakihitaji kwa muda wote.
已经
你到底想说什么？
Kama tafadhali nimewambia, kama mtaendelea kunishikilia, hakika naambia kwamba mtu maisha yenu yatakuwa hatarini.
一个
Akamwambia sisi tulishakwisha kujiamini sana na utendaji wetu wa kazi huwa hatubahatishi.
他下相会，可是
Hata kuweza kufanya kazi kwa kukutafuta wewe, naamini ya kwamba utendaji wetu wa kazi hatubahatishi.
还在帮
Kwa hatuna sababu yote ya kutishiwa na wala kutishika.
送上。
那就让我们一过。
Kwa hiyo sawa, hakuna tabu, lakini nawaambia kwamba mnajitafutia matatizo.
一个人想以死解脱很容易，
Binti ni freedom fighter.
还活
Ni moja kati ya watu ambao wamejitenga na wanafanya kazi peke yao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi ya China inakwenda kupata uhuru wake.
老父亲，难道黑发人的报应吗？
Unajua kikubwa ni uhuru.
不忍心你的老
Kikubwa ni uhuru. Hiyo kumbuka ni mwaka 1941 mambo yote ndio yalikuwa yakianza kutokea baada ya taifa la Japani kuweza kuingia.
再痛苦的死，
Unajua Wajapani walikuwa wanataka kuweza kuwateka Wachina kabisa na kuwasimamia ili waweze kuchukua rasilimali zao na kuweza kuzipeleka katika taifa lao.
赶紧！
Sasa binti alichukua ile picha akamwonyesha ujamaa, akamwambia nafikiri kwamba hao wote unawajua na ni watu ambao tayari mlishakwisha kunimalizia mimi, ni wazazi wangu,
你是你要是日本，而且
mmewaua, mmeniacha sasa naitwa yatima.
你们藤竹家
Sasa unafikiri kwamba mimi nitakaa kimya nisilipize kisasi?
吗？
Siwezi nikakaa kimya.
不仅
Ni lazima nifanye kila aina jitihada kwa ajili ya kuweza kulipiza kisasi kwa wale wote ambao wamehusika katika tukio la kuweza kuwaua wazazi wangu. Binti anachukia kinyama nyama. Lakini pia kingine ambacho jamaa kijui, anamwambia yani wewe unakwenda kushirikiana na Wajapani angali kumbe wewe ni Mchina.
是爱你的，
Wewe upaswi kuweza kuwa kule.
你是在做保护，
Muda wote ungelipaswa kuweza kuwa upande wetu.
他会翻
Tushirikiane kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuwadondosha maharamia majangili walioingilia nchi yetu.
哦，去和让
Lakini cha kushangaza, nawe badala utetee nchi yako unakwenda kufanya kazi na hao watu.
有什
Sasa unafikiria nini? Unataka nini hasa? Jamaa alisimama. Jamaa ni Mchina. Na binti alimkumbusha.
我的妻子从小就跟
Akamwambia ni kweli. Unachokizungumza kina maana kubwa sana. Ingelinipasa mimi niweze kukaa kwa ajili ya kuweza kupambana kwa ajili ya taifa langu.
您参加，我求求你们，一定要告诉
Naomba tafadhali nisamehe kwa kuniona kwamba mimi ni msaliti.
我，希望他也能活着。
Ni kweli nimekosea? Akamwambia ndio, umekosea sana.
我会告诉，那就
Unapaswa kuweza kubadilika mawazo yako na kuanza kufanya kazi pamoja nasi.
细内容。
好，我说，我全都说，请贵军
Akamwambia oh, kumbe inawezekana. Basi hakuna shida, inabidi niweze kufanya hivyo kwa sababu mimi ni Mchina halisi.
立刻阻止美叶子。
日军第23军司令官
Basi bibi akawa ameweza kukubaliana na hiyo habari ya kwamba atashirikiana nao.
招募
Sasa binti alileta taarifa moja kwa moja kwa jamaa mmoja mzee mzima, ana sura mbaya kama vile Kamongo mzee.
湘西的掏心战术
Kama huyo yangu kuangalia picha moja wanaita Arrow of the Both Ring.
的兵团，
Sasa yule Kamongo
计划得逞，西南中美联合重创，而且
ndiyo kiongozi wa Wachina. Binti alikuwa ameweza kuleta taarifa hizi ya kwamba tayari kamanda mmoja ameshakwisha kubali kuweza kuungana na sisi.
厂的职工卷
我们该怎？
Sasa ona amemwambia kwamba hakikisha kwamba anakuwa muwazi tu, asije akaja kutusaliti baadaye, kwa sababu kikubwa si tutatafuta aliye muwazi tu.
立刻请示延安。
Basi Wachina walikuwa wameshaanzisha kijeshi chao na jezi zao ndo hizi hapa. Kwa hiyo walikuwa na kakambi kao kadogo na kiongozi wao ndo huyu baba. Kaenda kupitia taarifa na wakawa wamezileta. Ni taarifa zinazomhusu bwana mmoja anaitwa Yoyunwa. Kamanda akawa ameweza kupitia pale kuzisoma na kuweza kuzikagua.
小磊同志，只是
Anasema kuna shida, mimi nimekupatia nafasi, nenda kafanye upelelezi wako huko ambapo unataka kuweza kwenda kufanya ili uweze kuleta majibu yaliyo mazuri hapa.
韩司令，
Akamwambia hakuna shida mheshimiwa. Sasa binti anapatiwa kibali na kamanda wewe, anamwambia mimi naamini utendaji wako wa kazi ni mzuri.
这个礼同期，但是现在是蒋介石的
Kwa hiyo kama unatoka hapa kwa ajili ya kuweza kwenda kutafuta nafasi na kwenda kumtafuta Yoyunwa, basi hakuna shida, ninakupa nafasi hiyo kwa moyo mmoja na naamini ya kwamba utakwenda kufanya kazi kubwa kwa ajili, kwa sababu ukifanya heshima ni unafanya heshima ya nchi, sio heshima ya kitu chochote.
多高级严重，而且派人在他的员当中只身
Unafanya heshima ya China, unarudisha heshima ya China. Basi binti akapatiwa ile barua, ile karatasi muhimu.
湘西几天的路要穿过
Anatoka hapa anaelekea mbali zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa anakwenda kumtafuta Yoyunwa.
军的心呐。
保证完成任务。
Binti anakunjua saluti ya kwamba yupo tayari kuweza kwenda huko sasa. Okay, majira fulani ya usiku, nje kidogo kijijini katika kijiji kimoja huko, binti akiwa ndani, mara ghafla mlango unagongwa. Anaingia bwana mmoja.
こいつはズジャの情報作戦の邪魔だから。
Sasa inaletwa picha. Anasema picha ni ya binti ambaye anapaswa kuweza kutafutwa. Bibi akachukua ile picha moja kwa moja akaingia ndani. Kuna mitambo yake fulani waga ipogo hapa, ni kama vile simu ndugu yangu, ni mitambo ya zamani sana. Kumbuka ni mwaka 1943, ni muda mrefu sana. Basi kesho yake asubuhi na mapema, binti kama jinsi alivyokuwa ameweza kukabidhiwa kazi moja kwa moja, akawa anatoka pamoja na watu kama wawili watatu hivi, wanasonga mbele zaidi. Kuna kijiji fulani wanaelekea huko. Sasa wakati wanaelekea mbele zaidi, kwa mbele sangapi kisitokee kikosi cha Wajapani. Binti pamoja na wenzake wakaamua kuweza kujificha moja kwa moja kuweza kujinasua, kujinusuru hapa. Sasa Wajapani wakawa wamehisi mchakacho fulani, wakawa wamebahatika kuweza kuwaona. Sasa jamaa akachomoa pipe kwanza mmoja akala mzito mzee. Eh bwana, pale pale likanuka kati ya Wajapani pamoja na Wachina watatu ambao walikuwa wakiweza kuelekea katika eneo moja hivi kwa ajili ya kuweza kupeleka ujumbe fulani. Na kumbuka Yunwa bibie tayari alikuwa ameshaweza kuchukua oda kutoka kwa mkuu wake wa kazi.
柱子，小心点！
Yes. Sasa ngoma likanuka mzee. Wakaanza kupambana. Eh bwana, tukishia mambo hayo mzee. Kibo. Majibishano ya risasi yakaanza baina pande mbili, Wajapani waliovaa nguo nyeusi pamoja na Wachina watatu hao. Kibo. Yeda. Risasi za maana. Zito. Mwisho akafanikiwa kuweza kuwamalizia mbali. Wote wakaweza kufa.
他们不会善罢甘休的。如
Anasema nani atakuwa ameweza kutuuza? Mbona kama wametufuatilia nyuma?
果得逞，
Kaambia sasa kilichopo ni kuweza kuvuka mapema zaidi. Wanakwenda mbali zaidi. Kuna mto mmoja mkubwa sana atakao kuweza kuvuka.
Basi wakawa wanazidi kusonga mbele kuelekea katika eneo hilo. Binti amebeba mkoba wake ambao una vitu vyake ndani kule.
到前面看。
Anasema tunatakiwa kuweza kuvuka hapa mapema sana.
哎，还有船。
Oya, kakuta bwana mmoja mpiga makasia hapa.
老乡，
Yupo na mtungi wake. Mheshimiwa, tunaweza kuruka? Sasa hivi muda umekwenda sana, lakini nitawavusha. Akamwambia basi hakuna taabu.
去啊，给妞瞧。
Naomba uweze kuturusha kwa sababu tunahitaji kuweza kuruka.
可是咱庄户人家的命根子，
Inagharimu shilingi ngapi? Akamwambia nipeni kama yeni 3 tu.
他们都是会助政。
Basi hakuna shida. Hakuna shida, tupo tayari kuweza kupatia. Akamwambia basi hakuna taabu.
这么晚了过，
Basi hamna shida, ingieni kwenye mtungi twende. Niwavushe cha.
罢了罢了。
Basi hakuna shida, wewe tengua, toa nanga. Jamaa akamwambia hakuna tabu. Basi wakapanda katika mtungi moja kwa moja wanavuka katika eneo hili.
好嘞，坐稳了啊。
Jamaa akatoa nanga mtungi wake moja kwa moja kuanza safari kuweza kusonga mbele zaidi. Basi baadaye mtungi ukakolea, wakawa wanazidi kusonga mbele. Sasa kamanda mmoja huyu akaona bwana ataleta usingizi, akamzima.
怎么回事？
Pakecha, unafanya nini?
他们这把架势，
Akamwambia huyu jamaa angekuja kutuletea uchawi. Kwa hiyo tumeona ni bora tuweze kufanya kwanza kazi ya kuweza kubaki wenyewe kabla ya mambo mengine kuweza kuendelea.
那楼雨大。
Ni majira ya usiku, giza limeshakwisha kuingia. Safari bado ni ndefu, wanazidi kusonga mbele zaidi. Jamaa akaingia kupiga kasia mwenyewe mzee. Sasa wakati huo anazidi kupiga kasia katika pori moja, mara ghafla mzee mzima pale pale kikanuka. Yeda, pale pale ngoma likanuka mzee mzima. Wajapani wa kutosha katia timu. Kibo cha ndede, ngoma likaanza mzee mzima, majibishano ya risasi. Majamaa wapo katikati ya mtungi mzee mzima wanazidi kusonga mbele, wakati wa Japani wa kutosha wameshakwisha kutia timu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwamalizia mbali. Yeda, ngoma likanuka mzee. Ni kipigo. Kibo. Haya sasa. Wodeo, mambo ndivyo yanavyozidi kusonga mbele kama kawaida. Kumbuka ni sehemu ya 7 zaidi katika moto mkali kabisa wanaoita Super Spy kutoka ndani ya nyumba kama kawaida. Mitamboni ni Meki DJ na hiyo ni sehemu ya 7. Haitoshi kukupa burudani peke yake, bali ni kusini kuambia kwamba twende sambamba katika sehemu ya 8 tukajue ni yapi yanakwenda kujiri. Meki DJ mitamboni kutoka Next Level burudani, tunazidi kusonga mbele zaidi. Twende sambamba, twende sawia katika sehemu inayofuata. Hiyo ni sehemu ya 7. Sehemu ya 8 hii hapa. Twende sambamba.